Okay, asante sana kwa kuendelea kuichagua Kidimba ndani ya Dar Town TV. Mimi naitwa Big Boy Joe na mkali aliyenasa katika Kidimba kwa mara nyingine tena anafahamika kama nyota na alikuwa striker wa klabu ya Azam, Dube, Prince Dube, mwana wa mfalme. So far so good. Takribani wiki 4 ama 3 zilizopita Dube aliandika barua kunako klabu yake ama waajili wake wa mikate wa jiji la Dar es Salaam Azam Football Club kutaka kuvunja mkataba, au sio bana? Inafahamika wazi sasa, takribani unaenda wiki 3 ama 4 Dube hayupo kwenye kambi ya Azam Football Club, na Azam wao walisema wazi kabisa kama kuna klabu inamhitaji Prince Dube basi wapeleke ofa mezani. So far so good. Wiki 2 zilizopita pia kulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji cha TFF ambacho kilijadili mustakabali na mwenendo mzima wa mkataba wa mchezaji Prince Dube, na baada ya kikao hicho Dar Town TV 1 na 2 ambazo tulizoweza kupenyezewa ni kwamba Dube yuko sokoni kwa takribani milioni 700 za Kitanzania ili aweze kuchezea klabu nyingine, na klabu ambayo tayari wameshafanya naye mazungumzo ni Dar es Salaam Young African. Yanga ambayo ilimuuza Fiston Kalala Mayele, sasa wana Joseph Gude, pia wana Kennedy Musonda. So far so good, wanaonekana wazi wanahitaji huduma ya Prince Dube ambaye kwa siku za usoni ameonekanika ni nyota hatari sana, na hasa inapochagizwa pale Dube kila akikutana na wapinzani wao Simba amekuwa akiwaweka. Sasa bwana, tumepenyezewa za ndani sana. Dube zimebaki siku takribani chache tu aweze kutambulishwa rasmi kama ni mchezaji wa Dar es Salaam Young African, na huenda Prince Dube akawa mchezaji anayelipwa zaidi kunako klabu ya Yanga. Tetesi zinadaiwa kwamba Dube huenda akachukua takribani milioni 23 kwa mwezi nje na marupurupu mengine, na Dar Town TV inadaiwa kwamba hao Yanga ndo waliomfanya Prince Dube aandike barua ya kutaka kuvunja mkataba na waajili wake Azam Football Club. So far so good. Watu wengi wametafsiri huenda wakawa Yanga wameamua kulipa kisasi kwa Faisal Salum Abdalla ambaye na yeye sakata lake lilikuwa linafanana kama la Prince Dube, na mbaya zaidi huyo huyo Faisal amewafunga Yanga. Sasa na wao wana lengo la kutaka kuvunja ukimya, kuvunja mkataba ama kulipa kisasi kwa kile kilichotokea. Prince Dube tangu ametua hapa nchini amekuwa katika listi ya vinyang'anyiro vya wafungaji bora kila msimu, isipokuwa tu kinachokuwa kinamkosti ni majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. So far so good. Pia inafahamika takribani wiki 3 zilizopita Prince Dube alisema wazi kinachomfanya aondoke Azam kwamba imekuwa sio timu ya ushindani kwa sababu viongozi hao wa Azam wamegawanyika katika makundi mawili ya Simba na Yanga, huku wakiwataja baadhi ya maofisa wa juu kabisa wa klabu ya Azam Football Club kwamba ni mashabiki wakubwa wa timu ya Dar es Salaam Young African, na yeye sasa anatamani kucheza timu ambayo itampa vikombe na timu yenye ushindani kamili. Pia watu wanadai Prince Dube alishawahi kusema ya kwamba akiifunga Simba watu wanakuwa wanashangilia sana kunako klabu ya Azam, tofauti akiitandika Yanga kuna watu wanaenda kulilia chooni, unaweza ukasema hivyo. Ladies and gentlemen, Prince Dube ambayo mkataba wake utavunjwa kwa takribani milioni 700 za Kitanzania. So far so good. Pia mpira wa Tanzania unazidi kwenda mbele sana sana sana. Mzazi gani anaweza kumkataza mwanaye asicheze mpira kwa dunia ya sasa? Kama mchezaji anaweza kasajiliwa kwa milioni 700 na inadaiwa Prince Dube huenda kalipwa na Yanga mshahara wa milioni 23. Prince Dube ni wazi huenda katambulishwa siku ya Yanga Day, siku ambayo Yanga huitumia kama ni wiki ya kilele ya kutambulisha wachezaji wake wapya kuelekea kwenye msimu mpya wa 24-25. Ladies and gentlemen, yapi mawazo yako kama Prince Dube atatua kwenye klabu ya Yanga, au sio bana? Mimi naitwa Big Boy Joe, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha una subscribe, au sio bana? Behind the camera Ludovic Gaitan, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV na make sure una subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani.